Yenu. Nataka hizo fedha ziwe zimeshalipwa kufikia Disemba. Kufikia Disemba. Waweke, waniandikie barua wakiweka mpango kazi wa kulipa kufika Disemba, wao wamemaliza kulipa hizo milioni 400. La sivyo sheria itachukua mkondo wake. Mnaona mifano baadhi ya halmashauri watendaji wanafungwa. Mnaona wanafungwa. Pelekwa mahakamani wanafungwa. Ushahidi ni hiyo tu. Posi inasoma jina lako. Unajaribu kufika mahakamani unakataaje kama hiyo posi ulikuwa uitumii wewe, ulikuwa kusanyi wewe na inasoma jina lako? Huwezi kujiondoa hapo. Hamjaona watendaji wanafungwa kwa posi? Hamja kusikia? Siku hizi mitandao ni mingi, si mnaona kwenye mahakama zinawahukumu kwenye halmashauri. Kwa hiyo nendeni, agizo nalo hapa, nendeni watendaji wa vijiji walioko chini yenu waandike barua kupitia kwako wewe mtendaji wa kata kuja kwa mkurugenzi, commitment ya kufika Disemba na mpango kazi wa kulipa hizo fedha. Kama unadaiwa 500,000, milioni 1, onyesha kila mwezi utakuwa unaleta shilingi ngapi au kila wiki utakuwa unaleta shilingi ngapi, ili mradi isizidi Disemba mwaka 2024.
Tunapenda sana kukushukuru mkurugenzi kwa utaratibu huu uliouandaa. Si vizuri kufananisha na wengine, lakini inapobidi kufananisha basi naomba tu tusamehe. Tunakushukuru kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, umekuwa mwazi. Umekuwa mwazi, lakini pia umekuwa ukijali sana maslahi yetu. Tumekaa na wakurugenzi kadhaa hawakuwa hivyo kama wewe ulivyo. Lakini pia tatu, umekuwa ni mtu wa kututia moyo katika shughuli zetu. Tunafahamu unakutana na mengi na madiwani na kadhalika, tunajua. Lakini pia majibu yako kwao tunajua, hata kama wewe hutuambii. Vivyo hivyo tunaomba uendelee, na sisi tupo tayari kutoa ushirikiano kwa hali na mali, kwa sababu haya kwanza ni majukumu yetu ya kila siku, lakini pia unapopata mtu ambaye anakutambua, anakuthamini, manake hata wewe sasa unatakiwa ujiongeze kwamba hivi kazi hii ni wajibu wangu, lakini je, hiki anachonifanyia ilikuwa ni lazima kwa yeye kukifanya kwa sasa? Hapana. Ukipata majibu hayo, lazima sasa urudi nyuma, sisi watendaji tujiongeze ili tuweze kufanya vizuri zaidi, kusudi sasa na wewe pia uendelee kutukumbuka zaidi. Lakini mwisho, Mheshimiwa Mkurugenzi, tunakukumbuka sana, tunakushukuru sana kwa ahadi uliyotoa ya kwamba una utaratibu wa kutoa zawadi